Yanga kupata alama ni ngumu sana kwa sababu mabeki wao hawawezi kucheza vinginevyo bila Aucho kuwalinda vizuri au kuanzisha mashambulizi. Aucho anawalinda vizuri mabeki na anajua kuchukua mpira upeleke wapi watu wakashambulie vizuri. Aziz Ki huwezi kumlaumu bila Aucho. Yanga wameshindwa kuchukua ubingwa na USM Alger, Aucho hajacheza michezo miwili. Yanga wametolewa Mamelodi Sundowns na ubora wote alionyesha Mkude, lakini hakuwepo pia Aucho. Na sasa hivi Yanga wanaendelea kuteseka bila Aucho. Anawalinda mabeki na Diarra anakuwa comfortable na pia anajua kuchukua ule mpira na kujua kuupeleka wapi ili watu washambulie vizuri. Jamaa ana composure sio ya hali ya juu. Ile jamaa ni daktari. Yule jamaa alivyoongeleka na Hersi kwamba ndio injini yao Yanga, hakukosea injini ya Hersi. Tumheshimu sana Khalid Aucho jamani. Nyinyi Aucho, nyinyi Aucho. Mtakuja siku mtanielewa kuhusu Aucho nyinyi. Tupo hapa.
Bwana, huyu ndo JUSTIN KESSY anakuambia Aucho ni engineer Yanga. Naam,
Wewe uone hilo.
naona.
Sasa kwa unasema mimi nimesema. Sema tumekubaliana na JUSTIN KESSY. Mbona mna twist maneno sana watangazaji jamani?
Yes, Simba wamecheza mchezo wao wa pili, lakini wamepoteza na Shabalala akiwatanguliza kwa goli moja, lakini japo wamepoteza, lakini performance yao namna ulivyoitazama, Simba wamezidi qualify au wanashuka lile pila lao la kimataifa?
Hawezi kufika ile level ambayo waliokuwa nayo kina James Kotei, kina Haruna Niyonzima Fabregas, kina Jose Luis Miquissone, kina Clatous Chota Chama ile, kina Jonas Gerard Mkude, kina Erasto Nyoni, kina Serge Pascal Wawa, Shomari Kapombe yule, Zana Coulibaly, kina Shabalala wenyewe huko. No, kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco. Huwezi kufika ile, lakini wanakuonesha kuna pahala wanaenda. Progress ipo. Kocha Fadlu kuna kitu anaendelea kuifanya Simba iwe. Kufuzu kwenye hatua ya makundi kwangu mimi sina mashaka yoyote kwa 100%. Wasipofika nusu finali nitawahoji kwa nini hawajafika. Yes, kwa sababu Simba sio kubwa tu kombe la shirikisho. Simba ni kubwa Afrika kwa klabu na top 8 ipo. Yes, sio kikosi hiki, lakini klasi yao ni kubwa. Kwa na maswali dhidi yao wasipofika nusu finali tu kwanza. Yeah.
Yes, pengine kocha Fadlu Davids, namna ambavyo anakitengeneza kile kikosi, unaona mpango wao Simba sasa umefanikiwa?
Simba walikuwaga ugenini hata kupata goli hiyo nilokutajia hapa ya watu wote hao wanaokutajia. Simba walikufa 5-0 na AS Vita, walikufa 5-0 na Al Ahly, walikufa 3-0 na USM Alger, nani na walikuwa wanaitwa ile timu alichezea nanilio Ulimwengu. Nitaikumbuka of course, walikula chuma 3. So Simba sasa hivi wanaweza kucheza ugenini vizuri. Wanakaba, wanacheza kwa nidhamu, wakitaka kutafuta goli wanatafuta. Of course tumeona wachezaji wana muhali, wachezaji wanajiamini, wachezaji wana experience kama Shomari Kapombe, wana Che Malone Fondoh, wana Shabalala, wana mtu kama Ngoma. Ngoma ni Ngoma nyinyi. Fabrice, endeleeni kuongea na mamidfield yenu, lakini ipo siku mtaelewa maana ya Ngoma. Ngoma hatari wewe. We. Simba wanaelekea pazuri. Bado lakini wanaelekea pazuri. Yeah.
Na Simba kwa nini wamepoteza mchezo ule ambapo wao walionyesha kwamba wamecheza mpira mzuri na waliumiliki mpira japo walikuwa hawavuki kupita mstari wa katikati?
Sorry nimesahau. Ile timu inaitwa JS Saoura. JS Saoura alichezeaga pia Ulimwengu. Simba alipoteza michezo mitatu ugenini. Alipoteza na AS Vita 5, Al Ahly 5, alafu na JS Saoura 3. Kwa alipigwa chuma 13 ugenini bila. Chuma 13 bila ugenini. Sasa hivi 2-1, alafu bado kwenye group stage mchezo wa pili na mchezo wa kwanza umeshinda wewe dhidi ya timu ambayo ni hatari, Bravos. Bravos umeonaje?
Yes, walikwama wapi? Wametangulia goli lakini ndani ya kipindi cha pili ndani ya dakika 5 goli mbili zinapigwa. Walikwama wapi?
Poor marking eneo la kati. Jana nimeandika, wachache watanielewa, watu wa mpira wa miguu. Hakuna timu duniani, nianze tena. Hakuna timu duniani iliyowahi kuwa na mabeki wakati ambao hawana urafiki. Urafiki ni nini? Urafiki sio ule ushikaji wa kuombana chumvi, sio urafiki wa kuombana simu, naomba nimpigie demu wangu.
Ushirikiano, teamwork, pacha. Sitaki kwenda mbali sana. Sitaki kwenda mbali sana. Lothar Matthäus na Samuel Kuffour, Bayern Munich 1998-99, bingwa Manchester United wa UEFA Champions League. Lothar Matthäus katoka tu United wanapiga bao 2 kwa kutumia mipira ya kona. Umeelewa, bingwa wa UEFA. Focus na mimi Matole, eneo kubwa sana ili nazungumza. David May akiwa na Steve Bruce, our United. Jaap Stam, Ron Jensen, United. Rio Ferdinand, Nemanja Vidic. John Terry, Carvalho. Sergio Ramos, Pepe. Sergio Ramos baadaye akaja Varane. Sawa eh? John Terry nimemtaja na Carvalho eh? Mabeki Chiellini na mwenzie, ngoja nitakumbuka. Lakini najaribu kukuambia partnership. Kevin Yondan, Nadir Haroub Cannavaro. Victor Costa Nyumba, Pawasa. Victor Costa Nyumba, Pawasa. Hizi partnership unajua ziko nyingi za mabeki wakati. Bonucci, yes, Chiellini na Bonucci, Italia hiyo. Chiellini na Bonucci, Juve na Italia. Hii ni nini? Hii inatengeneza ushirikiano. Leo hii Arsenal wana Gabriel, anamwenzie yuko pale. Hii inatengeneza naenda mimi wewe baki, ruka wewe mimi nabaki, mfuate wewe mimi nakuja kuswipe. Si unanielewa? Partnership. Mabeki wakati hawasumbuliwi na lazima wawe na muunganiko. Che Malone Fondoh na Hamza hawana mazungumzo yoyote. Nimetumia jana almost 30 minutes kusearch picha, walau basi mmoja wao kamposti mwenzie, au wamepiga picha walau wameshikana mkono, au huyo alivyoruka au mwingine anamuangalia mwenzie. Ukienda ukiswipe, nimekuwekea mfano wa mabeki wengine duniani. Hawana picha ya pamoja kwenye club wala binafsi, mazoezini, kwenye ndege, kwenye basi au uwanjani kwenye mechi, hawajawahi kusogeleana, hawazungumzi. Kamara hawatumi chochote. Mabeki wa Simba wakati hawazungumzi. Nimefuatilia mechi 4 mfululizo nyuma, na hapa hii siku moja niko juu hapa mjini FM, niko mimi na Sizia, nikamwambia Sizia, hawa mabeki hawazungumzi, hawana communication. Hili ni tatizo. Wakikutana na timu balaa wata struggle. Hakuna mabeki wakati wasiozungumza dunia tangu kuumbwa. Basi wakikosa wao kuzungumza, beki kipa inabidi awe mkali sana. Hii Ron Johnson na Stam walikutana na Peter Schmeichel. United hiyo, umeelewa vizuri? Lazima kuwe na mmoja anazungumza baina ya mwenzie. That's it. So mimi binafsi narudia tena, kinachowagharimu Simba ni eneo la beki wa kati, nothing else. Kipa bora sana. Na kukumbusha, Clatous Chota Chama anapiga free kick, Kamara anaenda kuicheza. Wa kwanza kufika nani? Max Nzengeli. Alafu kule alikuwa Kapombe na mchezaji mwingine wa Yanga alikuwa nani pale? Aliyeenda kujitumbukiza goli, unamkumbuka wa Simba? Kijili. Na Kapombe alikuwa ndani ya neti. Sawa. Mabeki wakati walikuwa wapi? Na Kijili asinge ukuta, alikuwa anakuta nani? Max Nzengeli ndo kauleta ndani. Alikuwa kama sio Dube, Musonda. Walikuwa wapi mabeki wakati? Kipa amecheza, hawazungumzi.
Nimekukumbusha hiyo. Imepigwa hivi, Kamara kaenda kacheza. Kimya, oya hiyo, ana hiyo. Acha hiyo, nafika mimi. Kafika Kapombe na Kijili, hao wote mabeki wawili wa kulia. Wanamzuia Msonda asifunge mpaka Kijili anajifunga. Walikuwa wapi mabeki wa kati? Ile siku na Bravo zile nchomoe nchomoe ile mabeki wa kati. Jana tumeona mabeki wa kati Mabubu, Varane kwa maana ya Enoch Inonga Baka. Unakumbuka alivyokuwa anaongea? Alikuwa anamtuma Che Malone Fondoh. Fondo na Hamza wazungumzi. Kamara ndo kabisa. Sasa sielewi mawasiliano, lugha sielewi. Kuna shida eneo la kati.
Pengine lugha.
Hamza ameishi Afrika Kusini. Che Malone Fondoh Kiingereza anajua, Kifaransa anajua. Kamara anazungumza Kifaransa pia na Kiingereza. Shida iko wapi hapo? Ile inaanzia nyumbani. Charity beginning at home.
Na labda kwa kumalizia, huenda Simba pamoja wana kocha mzuri inaweza ikafika wapi namna wanavyoitazama ambao wanavyocheza?
Klabu bingwa nusu finali uhakika upo. Yaani kombe la shirikisho I mean.
Mpango wao ni kufika finali.
Kwenye ligi bado, sitaki uongo. Ngoja niwaone michezo 7 mijayo. Kwenye ligi bado mpaka mzunguko wa pili ukianza ndo nitatoa majibu.
Okay, unawaambia nini mashabiki kuelekea hasa katika kipindi hiki ambacho wote wamepoteza ugenini?
Mashabiki wanatakiwa wasapoti klabu, wafahamu klabu zao zinacheza mpira wa miguu na wasitoke majumbani mwao na matokeo. Alafu kuwe na muendelezo wa kuendelea kutokea viwanjani kununua merchandise za club.